Kwa nini mtu anakasirikanga? Ukisikia akiambiwa ako na gari anakasirika, ako na nyumba anakasirika. Because hawapendi mjue, hata wewe usipende wajue. Ukitaka kumeet na mtu, meet na yeye uko kwa clubs,
Fucking wife, and I repeat, I'm your wife.
kwa club, kwa hoteli, tena si zote kibandaski. Ndiye akienda kuongea mambo yako aseme negative, aseme positive, aseme Peter Kioi hana kitu, anakuanga amekaa kwa dem, anakuanga hana pesa, anakuanga hana nini. Hivyo ndio maisha unafaa kuambiwa. Ufai kuambiwa uko na gorofa, ufai kuambiwa uko na gari. Usione kama itakuwa ni flex, haitakuwa flex. Trust you me. Si flex. Watu wa TikTok hawa wabaya sana. Watu wabaya sana. Hata bank ukufuatilia. Mimi nimekumbuka, acha niwaambie secret. Mimi nimefungiwa akaunti ya bank mara ngapi na KRA. Hamjaijua mpaka nikabadilisha ID yangu to the current ID right now ya watu ya 2005, 2008. Na nikakuwa zero, masomo zero, form 2 dropout, nikakuwa hivyo. Ndio nifiche kila kitu yenye unaweza fanya. Right now, I am okay. Kujionesha huku nje haitakusaidia. Uliza mtu yoyote mwenye anaishi Utawala. Our life is very simple. Nyumba yenye tunaishi haipiti 7,000 kulipa, haipiti.
Ai,
Eh? Haipiti 7, hailipi, haipiti hata 5.
tu unadanganya ndio.
Huyu anasema hai nini, na nawaambia hailipi 5, haipiti 5. Nalipa hiyo ndogo.
Kwani uko na ngapi?
Si haipiti. Tuko na moja tu babe. Hiyo tu moja. Tunaendaga local clubs hapo. Akaunti yangu ya M-Pesa haijawahi kuwa na more than 5,000. Inakuanga kila wakati 5,000 and below. Sinanga pesa. Na hustle huku. Simu niwache jamani, mtu wa Mungu niacheni. Sawa. Sina kakitu. Sina. Mke wao atupei nafasi, akupei nafasi ya kudanganya. Babe, wewe ni mbaya. Unaona hapa? Ndauma hii nyama saa hii nitoke nayo. Unajua mimi ni bibi Shark.
Takupiga tu saa hii.
Ndakuuma hii. Ngap.
Aya,
Unaelewa? Don't show people what you have on TikTok. Ni ngumu sana uishi vizuri. Naomba mniokole 100. Wewe na wewe wa 100 ni kila siku. Kuna watu comment section ni matajiri na wajioneshi. Ati King Master anajifananisha na mimi. King Master, umelipia JJ shule? Tuanze na hiyo. Umelipa nyumba ya Cindy? Unajifananisha na mimi? Umelipa kwanza peke yake, umelipia JJ shule peke yake. Umelipia JJ. Ndio ni address. Mtu unavaa jacket usiku ukilala. Ai. Acha tuongee tu kweli. Hata nyi wenyewe mnajuanga akiongea. Mimi King Master, mtu nimekuhamisha kutoka Qatar nikakuleta Kenya with my own money. Mtu unapigwa kofi na tumana 3500 unyamaze, uache kupigwa. Unanifananisha na mimi mwenye nyumba imejaa kunguni na wewe ni mwanaume na uko kwa nyumba. Unafananisha na mtu mwenye analala without 1 shilling kwa M-Pesa, anaamka na 100,000. Wewe mwenyewe kitu unaweza amka naye ni kunguni. Na kununulia shopping ya nyumba yako na unanitukana mimi. King Master. King Master. Uko na nguvu ya kunitukana mimi? Mtu hujui, hujaienda showroom hata uangalie gari peke yake ni pesa ngapi. Na unanifananisha na mtu mwenye Unajua sitaki kujigamba. King Master, but I can employ you. Not, si kuongea. I can employ you. We King Master, unaonaga mara ngapi nikitaptap kwa TikTok? Unaona mara ngapi nikitaptap? Ni ngumu. Labda mara moja, mbili, tatu. Live yangu ikuwe na taps, ikuwe na likes, ama ikuwe haina likes na haina taps na haina gift, na nyamazanga natulia na nafungua kesho. Wewe after every minute unakumbusha watu kama alarm. Tap, send, tap, send. Unanifananisha na mtu mwenye mtu unajifananisha na mimi. Nikifungua leo live niseme uchangiwe 1 million utachangiwa, ukisema uchangiwe unaweza chekelewa mpaka jioni. King Master, tumia akili bana. Una akili. Tumia akili, wacha kunibeba ufala wewe. Unanitusi because tumekuambia ukweli. Tafuta kazi bana. Mke wangu apate mimba alafu akapime usiku, si hiyo tumeachana? Wewe anakupeleka wewe mkapime, muhakikishe hana mimba. Hey. Mke wako anakuchukua anakupeleka kwa chemist muhakikishe hana. Si eti ako nayo, afurahie, hana. Bro, utawaiona kitu inaitwa baby shower, ni ngumu. Ni ngumu kuona baby shower. King Master, hata sitakutusi, ni ngumu sana. Unaongelesha kama unaambiwa uoshe thermos. We. Home and away my woman respects me because I provide for her. Who doesn't see it? Ushaiamsha mke wako good morning na 10K. King Master. Good morning babe, because yesterday you performed well in bed na wewe sio malaya. Shika hii 10K. Shika hii wig. Nimeenda kwa duka nimeleta viatu, vaa babe. King Master, can you make Cindy classy? Mpaka anakuuliza kama ako na nguo ya kwenda kanisa. Na uko tu hapo kwa nyumba kama mwanaume. I wish I can take you to my woman's closet, you see. Fuck you. Nyamaza. Wacha ujinga bana. Unajifananisha na mtu mwenye anaamka asubuhi anaambia mke wake shika hii 20K ni yako, tumia. Sina mingi, hiyo kidogo ndio niko nayo. Shika hii 20K, enda kwa duka nunua kiatu ama nguo. Na simuulizi balance. Wewe 100 ikipotea kwa nyumba utatafuta kama hata pesa kwa kinyumba ya King Master hata panya haiwezi beba pesa kwa meza juu hakuna pesa. Kila saa anaambiwa toka nje. Oh, Helen, welcome. Wacha nimalize kwanza kuongea na hii. Unakuja kusema ati nilikuwa nikutoroshe mimi na ni mtu alikuwa anakuokoa kutoka kwa vita. They thought you were being fought. Na mimi ukiwa huko Qatar ulinipigia simu nikuchangishie fare, nikakwambia we can do it and I did it for you. Ukaja Kenya. Hata shopping ya hiyo nyumba yenye sasa unakula mimi ndio nimenunua. Unaniambia nini? Unaniambia nini? Nimekwambia kweli, mimi ndio nimenunua shopping yenye unakula sasa kwa nyumba. You are eating someone another man's food in the house. Mimi mke wangu akitumiwa 100 na sikuwa nimemtumia, nitamuuliza babe, nani amekutumia? Ama sikuulizangi? Namuulizanga nani amekutumia hiyo 100? Do you know why? Because my woman is worth my money. Sawa. I don't have much money, but the little I have, I will not allow any man to add equal plus. That woman will eat my money. Unaniongelesha kama unaitishwa simu kila saa. Huwezi lala simu na simu kando ya mke wako, hawezi lala simu na kando yako because wamama watachat kila mpaka asubuhi. Mimi yangu hata ina password. Aida ukilala ukiamka, akilala akiamka, akipinduka, akitaka kuangalia anashika ama ni aje babe? Ni ukweli ama nadanganya? Does my phone have a password? Wewe chunga sana. Chunga. Ai? Sasa mwanaume mwenye anani advice na anatengeneza kitanda imeharibiwa na mwanaume mwingine wakikulana na mwanamke wake. Mimi ingekuwa mimi kitanda ingekuwa nje tulale chini kwanza mpaka tupate bed. Kitanda inavunjwa na mwanaume mwingine unakuja kuunda. Si unatoa nje, mnataka tafuta ingine.
Mimi sipanguzi kamera, nimwambia simu ndio mbaya. What are you telling me? Ah, huwezi niambia kitu King Master. Huwezi niambia. Kila saa kwa live after 2 minutes unakumbushwa ujitegemee. Unakumbushwa utafute pesa. Ah. Unatoa wapi nguvu ya kushautia mwanamke mwenye lipia yeye rent hata kama huko kwako? Ulipi rent, una shout. Unatoa wapi hiyo nguvu? Kumpafu sana. King Master unikome mimi na unikome sana. Unikome na unikome sana. Kuwa na adabu. Unaongea hivyo na mimi nimekuwa rafiki wa Cindy for 3 years or 4 years. Na unaniambia tunaweza kuwa nataka Cindy. Kuna siku Cindy alinipigia live akaniambia ananitaka akiwa live na sikuwa najua kwa live. Nikamwambia you are my sister. She's my sister. And now I'm married, she's clapping for me. Alafu King Master unaniambia eti kuna siku nimewahi toroka mahali. Nikatoroka wapi? Tushaikutana hata. Mimi hata nikikutana na wewe ukinipiga ngumi na relax. Natulia, ni kama kofi ya mtoto. Juu nikikupiga utaenda hospitali na nini? Na huna pesa. Hata hujui insurance inasema nini. Ni kusema ni ulipi. Wewe hata ukinipiga ngumi ukinikata panga nafikiria nika Mohana kupanda. Wewe hata ukinipiga panga nafanya hivi. Aye, King Master. Una rafiki mmoja hata mwenye unaweza mpigia urgently. Mimi niko na marafiki wengi, including this ka police bana huya. Huyo polisi bana hapa alikuwa mkubwa wa polisi, nilipoa chai yake. Ndiye amemaliza kaganka Kayole aka kanaitwa KNM kabla atoke Kenya. Wewe unaweza pigia mtu akupe 100,000. Mimi naweza piga simu mara moja hivi. Ka naomba 100,000 nipewe. Na naweza omba 100,000 nipeane. Wacha ujinga wewe King Master, tulia kwanza. Tulia. Osha osha nguo, osha vyombo, osha thamos, toa mtu panti kila siku usiku. In fact mwanamke anatembea na panti na uko na yeye bado unafaa kumfunza kwamba bado panti siku hizi hawatembea, wanatembea na eh? Unasikia? Tulia, osha osha vyombo. Wacha kunipigia nduru mimi. Wewe osha vyombo. Wanaume akienda mjengo kama mimi, tulia. Kenem, huyu jamaa anakutusi anakufikia kweli huyo? Tulia bana. Tulia, wacha maneno. Usiangamize mtoto wenyewe, hata familia yake namuonea huruma. King Master tunakuonea huruma tukiwa wengi. Wacha ujinga wewe Queen. By the way unafaa kuitwa Queen Master. Wewe na JJ tofauti ni urefu. Bado unalishwa, tulia, upatiwe uji, tulia. Tena nimeshangaa sana unapikwa uji saa 4 usiku. Tulia, tulia, tulia. Kama unashindana na Kioi, relax kwanza. Tulia. Tulia. Kama unapikiwa uji, tulia. Wacha upikiwe uji kama mgonjwa wa ukimwi mpaka upone. Na unaambiwa utarespektiwa siku yenye utakuwa na pesa na hauna, tulia. Siku utaacha kuvaa jaketi za nduthi usiku utani address. Sawa? Queen Master. Siku utaacha kupikiwa uji usiku utani address. Siku utaacha kuvaa mapuff jacket usiku utani address. Siku utaacha kuambiwa toka out ulale kwa balcony utani address. Siku utaambiwa ulipwe driving school utani address. Lakini for now, relax. Tulia bila jasho, relax. Wacha nduru. Unapata nguvu wapi za kushout? Hata nguvu za kiume unatoa wapi kama huna pesa? Tulia, mwanaume ni nguvu za kiume na pesa. Sawa, una relax. Kuja tukulipie kwanza hata hiyo driving, tulia. Yaani mimi King Master unani address na unapatiwa pocket money kama mtoto wa high school. Unani address bibi. Na unapewa pocket money hivi, shika hii 100 leo uende shule. Mimi unani address. Katelo wa Nairobi mzima. Unaniambia unani address nini mimi? Wewe wacha ujinga bana. Tulia. Tulia sana. Wacha kuniletea ujinga. Napikiwa uji usiku na unakunywa. Asubuhi naambiwa uoshe thermos. Hata mimi ndio nimesaidia kuambia Cindy atoe hiyo mkojo kwa jikoni usikunywe ukifikiria ni uji. Tulia chiwawa.
Ni nini unani address na kitu uko naye ni ndevu? So relax. So tulie. So tulie. Nini wewe? Ha? Unani address? Ha, wewe tulia. Pressure yako isikufanye unikujie mimi, sikukupea pressure. Tulia. Sawa, tulia. Tulia. Mtoto wa Cindy, relax. Mama yako amesema ukiap mtu, unasema ati ukiap tena huyu mtu na mdrop. Unaambiwa ukimdrop na kublock. So uchunge mke wako ukitaka kuheshimu. Mimi my wife, to be honest, my wife, she's here. I have access to everything. Wewe access uko nayo ni ya pusi na hata matiti uoneshwi unless ulie. Mimi nikiamka asubuhi namwambia babe, tufanye ABCD. Ulisikia akisema nini? What is money? When you have your money, it is my money. And that's the truth. Wewe simu yake hata kushika ni ngumu. Utapigwa tu ngumi na mgongo. Ting! Utapigwa. Utapigwa. Mi nimekubali vile umesema nimewekwa na Kate, nimekubali, lakini ananiweka kwa nini? Na pesa niko nayo ya kumulisha, ya kunilisha, ya kusomesha watoto. Nimesikia ukipiga nduru huku prrrr. Oh, ukiambiwa wewe ni baby daddy wa mtu unapiga nduru. Mimi niliambiwa mimi ni baby daddy wa mtu, nikaambiwa na my wife, lete mtoto tulee, wachana na baby mama, tuache nduru online. Wewe unaweza ambiwa hivyo? Huwezi fika, utamlea wapi? Utamlea kwa wenyewe? Wewe uko kwa orphanage. Kwa Cindy saa hii ni kwa F, kwa orphanage kwako. Queen Master. Kwa Cindy ni orphanage kwako. Wewe ni kama mnyama. Acha kisirani bwana. Osha thamos. Nimesikia jana ukiambiwa osha thamos. Osha. Osha vyombo. Muoshe panti. Na uvae puff jacket pole pole usiku kilala. Queen, tulia. Queen Master, tulia. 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 Wewe ni mwanamke au mwanaume? The first thing you could have done is to possess the woman. Have her in your bosom. Ukikohoa anaitika. How do you do that? This is how you do it. Babe, niletee landlord ama niletee agent. Agent, hii nyumba ni pesa ngapi? Kwanza hiyo siku mwanamke wako hafai kujua na ile rent inalipwa aje, hata kama uko kwake. Tulia. Babe, niletee JJ. JJ, mambo poa sana. I'm your dad. Thank you. How do you show to be a dad? Be responsible. Number 2. Number 3, let us school fee structure. Niweke hapo kwa meza. Sawa. Number 4, babe, nataka bills zote za kulipa hii month or next month. Chukua zote. Possess her. That's how you possess her, number 1. Lakini bado hujafika hapo na kulitumia unga ukiwa hapo. King Master. Na kutumia unga Queen. Saa hii mimi nakulipia unga na bado queen wangu anataka na gift, anataka pesa. Wewe ni nani unaniambia? Fumbavu. If you want to win a woman's heart, first win everything she is paying. Make sure unajua kiatu ni namba ngapi. Hata niko sure hujui kiatu ya Cindy ni namba ngapi. Unafaa ujue kiatu, kiuno yake, nguo yake, unafaa kujua kinywaji chake, unafaa kujua nyumba yake inalipwa nini, unafaa kujua wardrobe yake inaingia nini, unafaa kujua school fee ya mtoto ni pesa ngapi, unafaa kujua huyo mtoto anafaa kukuita dad. Niko sure JJ anakuita bro. Tulia mpaka akuite dad ndio ni address. Tulia mpaka akuite dad uni address. Akikuita dad ni address. Saa hii unaitwa brother. Saa hii wewe ni wale uncle. Uncle, Queen Master, relax. Niwache kabisa. Niwache. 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 Mimi nika address saa hii my woman mbele ya mtoto wetu, ndalia nikienda bedroom. Wewe unatukana kwa kicha na kiwa. Huoni adabu wewe, huna adabu wewe, wacha kuni address wewe. Mimi tu sijakutukana.
Nimekwambia tu wacha kuniaddress. Wewe Queen Master, wacha kuniaddress mimi. Tulia. Ama urudi imo. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Kama unaambiwa ukae kwa TikTok ufanye mboka, relax. Mshaona mwanamke wangu kwa mboka TikTok na ako na followers? Nataka mtu mmoja niambie siku ameona mke wangu akiniambia enda tafuta kazi. She eats, she drinks and she's the one who manages the bill. Everything. Kitu mimi nafanya ni kutuma tu pesa. Hiyo tu ndio nafanyanga. Kutuma tu pesa peke yake. She manages all bills, including here. She told me, babe, we are living for Diani. I need this amount of money. I told her it is not enough, but nitaku add because tuko hapo. Hata saa hii tukiongea, akaniambia, babe, we are short of this and this and this. Namtumia, pap, tunamaliza. She cannot come here tapping. Hata afadhali niibe na bunduki lakini akae na amani. That's my woman. And I don't want anybody to attack her because she's mine, not ours. She's not a community wife. Afadhali niuawe nikimtafutia. Sasa King Master, mke wako anauawa akikutafutia, si uone kuna difference bana? Ni nini bro? Tunaulizana nini haya? Tunaulizana nini? Mke wako anatafutwa huko akipigwa na polisi, wewe unakuja kutupigia na TikTok kelele. Si utulie. Relax. Tulia bana. Afadhali hivyo umesema hujaiona wake zetu wakipiga kelele TikTok. Tulia bana. Afadhali hivyo umesema hujaiona wake zetu wakipiga kelele TikTok because they have what they want. Huh? King Master unapigwa na tuma pesa unyamaze. Okay? Tutanunua. Tutaleta ingine. Lakini kama haiko, kama haijaibiwa, unakaa how many years nayo? Two. Na hakuna kitu ina match theme ya hiyo, lakini nimekununulia nini? TV stand, nimeorder another new one, right? Okay, now relax. Mimi Kibasa usirudi kuni tafadhali. I live a cheap but expensive life. Underline that. A cheap and expensive one. Ni kama nyumba ya matope yenye kona gari ndani ya limousine. Wacha kuni address wewe. Na tena wewe ni toddler. Ushaikuwa na movement? Yes, wewe. Na tena wewe ni toddler. Ushaikuwa na movement? Unaweza itwa MVP mahali. Like I am the only MVP in the whole world, in the whole TikTok world. MVP Kioi. Hakuna mwingine. The most valuable, the most violent, and the most vulnerable LB. I am MVP Kioi. You are addressing a whole MVP. Huoni comment section yako imefungwa juu yangu? Huoni? Watu 3,000 wa a whole MVP. Huoni comment section yako imefungwa juu yangu? No tapping, no tapping, no Kioi. No upping Kioi, no tapping. No weramu kamachi na huko. Team Purple runs everywhere. If today I open a live and I say no to something, it is no. Haitakuwa yes. Chukua. If today I say no, ama nasema uongo. Hata leo mtu afungue live aseme nataka kitu fulani. If they come to MVP, I tell them no. Ni no tu, hakuna yes. If I say no, ni no. Unaweza sema no mahali. Unless useme no kuoga. Utaoga. Utaoga. Unless useme no kuoga kwako. Kwako uko kwa Cindy. Useme no kuoga, no kuthamba.
Utaambua no, sawa tumekubali uogi. Lakini si hapa. Unaniongelesha aje wewe? Kama mke wako mwenyewe anakublock juu unani drop. Nikome sana. Tena ukome mke wangu ako na heshima zake. He does not go for boys. Ndio maanake mimba yako inapimwa saa 4 usiku. Mimba yako inapimwa saa 4 usiku. Na hakuna hata mimba. Ulikuwa unasema uko na mimba. Ako na mimba yangu. Wapi? Wapi? Hata afadhali mke wako ashike mimba na itoke bahati mbaya. Lakini hana, hata hataki. Anakuuliza utanunua diaper na nini? Mke wako atakuuliza diaper utanunua na nini? Diaper. Ah, Queen Master wewe acha kunisumbua akili bana. Ah, kama mke wako anakohoa, anakojoa kitchen alafu unapanguza unaniambia nini? Huwezi. Ufiki hapo. Broki broki. Acha kunisumbua bana. Anaambua mimba ikikuwa anatolewa. Hatuna junior broki. King Master anapeana mimba na hawezi peana pesa. King Master anapeana mimba na hana pesa. Anapeana mimba. Nataka tukulelee mtoto kama tunakulisha kwa wenyewe, si utulie kwanza wewe. Acha kisirani. Wacha wewe mapepo wewe, wacha kujiletea ujinga zako wewe. Tuambie nini? Broki broki. Tulia tukutajiri. Hata ungeniuliza connection. Peter Kioi, nipe connection, nipe comment section mtu mmoja anipee job. Tungekupea hata ya makanga. Uangushwe na gari huko Embassava. Ukufe kwa line of duty. Tukupigia salute of the most broke guy who died on a transit. Kwenda kino. Kumpafu sana. Chinga type. Uko na nguvu ya kunisomea mimi na nimekutoa Qatar. Kama ulikuwa nadanganya, mbona hukuniacha juu? Haya ya Belinda. Broki broki queen. Queen broki broki. Alafu anakuja kwa kamera ati kucheka na nyinyi. Hehehe. Huyo fala aliwahi saidiwa na Nyako, acha niwaambie. Alimtusi Nyako the last minute. Alimtusi Nyako the last minute. Long time. Mimi afadhali nikitusiana na Nyako, najua nikitusiana na yeye hatusaidiani popote. Sisi ni marafiki tu wa kawaida. Na aliniheshimu. Anakuwa anatusi watu hivyo. Alisaidiwa na mtu mwingine anaitwa juu jamaa mwenye alikuwa anatukana naye akiwa Qatar. Blackberry ama Berry Blacks. Berry Blacks alimsaidianga akiwa Qatar, alikuwa anauzanga chang'aa. Akakuwa anamtusi kila wakati. Anamtusi. Unajiuliza, mbona huyu anatusi huyu? Like what the hell is it? Why? Babe, usha book.
Oh.
Uko umejisahau? Sorry my love. Unafaa kujua kama sisi ndi huwezi kuwa na maisha. Kama sisi ndi. Cindy amekurescue big time. So ulikuwa unalala hapa kwa nini? Kwa hoteli ulipofika Kenya ulilala kwa bar, kwa kiti ya bar. Na umetoka majuu, na shangai majuu yako, kwani wewe ndio ulikuwa juu? Ukaanguka chini kama parachute imevunjika wings. Ai. Alafu nakusaidia ukiwa Kenya na kununulia chakula na bado unanitukana kweli kufeed umbwa ingine ni mbaya. Ah? Alikaa bila pesa man. Ati alikaa bila pesa. Hakuwa na pesa hata akiwa huko.
Kwa nafurahisha watu. Do you love them wa TikTok? I don't care about the question. Listen. Naambia, mi sikupanga kutusi King Master. Lakini wacha niwaambie kitu. Mi sipenda kudharauliwa. Cindy nimekuwa best na yeye for 3 good or 4 good years. Sijai mdharau. Siwezi kubali ati kwa maana kuna mwanaume amekuja kwa maisha yake anakuja kunitusitusi ovyo ovyo. Anatuita umbwa. Just because we are advising him to get a work. 4 years of friendship. Every time namokoleanga Cindy, every minute. I cannot accept. I cannot accept and I cannot tolerate that disrespect. I cannot, to be honest. I cannot. Unanitukana juu ya nini? Nimekufanyia nini mimi? As a matter of fact, I was just supporting what Don said. Mimi nimefanya nini? Makosa yangu ni gani? Unani disrespect ya nini? Nimekufanyia nini? Nimekasirika na hiyo kitu. Unanitusi kwa nini? Mi niko sure kwa hii TikTok, if today mtaweka challenge, mseme the most humble and respectful and helpful person, mtasema Kioi bila mi kuambia. Ni watu wangapi mnaenda kwa live zao mnaongea mnasikizwa? Wengine wanawashukisha wakiwatusi.
Wewe twende tukalale.
I feel bad. Natukana bure ya nini? Tena the worst part unaweka mke wangu ndani. Hiyo naye sitakubali. Let me be honest, sitakubali. You will never put my wife in drama. Never. And I love the way you supported me today. I love that. I love the way you supported me today. You are amazing people. I love you guys. I love you guys so much. And I respect you. You know I respect comment section so much. You just don't know how much love I have for the comment section. I am dedicated to serve you, to listen to you, to obey and trust, respect, and always to follow what comment section tells me. I don't value these fake people here. Ulinipea 2K bro. Aren Koech, Mungu akubariki na hiyo 2K. Nimekasirika but ni sawa, hata nimemsamehea. Na asubuhi nikiamka nilikuwa nimesahau msamaha, comment section munisamee. Nikilala niamke nimesahau msamaha, comment section munisamee pia. Hai. How do I disrespect people who stood with me even at my lowest? No, nimebadilisha mawazo. I'm not forgiving King Master. Wacha tuende nalo. Na ujue nikianza vita na wewe, you must go down. I will never go down because I don't want to go down. Oh, I will never. Nimesahau. Hakuna msamaha nimeomba kwa Queen Master. I'm not forgiving you. Let's go down with you. So unataka tuende nalo? Tuende nalo mpaka mwisho. Ai. Disrespect is so low, man. It's so down. I fuck. Mpaka ikabidi, unajua comment section are real. If they wish to stand with you, they'll stand with you because they know you are being oppressed. Mi nilifanya makosa gani kwa Cindy? There's no bar. Ni makosa gani nilifanya ndio nitukanwe? Wewe inspiring mama uliniibia pesa wewe. Inspiring.
Kama unataka ku-up useme. Si angeniacha niongee pia mimi saidi yangu. Comment section hawako wajinga wakisema no Kioi no tapping. Niliongea nini?
Hebu ongelelea vitu zingine.
Sawa. Wacha tuongelea kaka mwizi. Wewe inspiring mom Alma, kuja hapa utuambie pesa yetu iko wapi? Pesa yetu iko wapi? Si hai.
Mi nilishahama. Ni juu sitaki kutengeneza video.
Fungua kamera. Fungua
Nanyonyesha.
fungua kamera.
Nanyonyesha.
Fungua.
Nanyonyesha Jamal, siwezi fungua kamera hadi ndio maana sijaingia live na ni juu pia sitaki watu wanirecord.
Kuna cha kunyonyesha wewe.
Watu walinirecord wakapeleka video zangu nini kunaitwaje, Nairobi Gossip.
Hakuna. Hakuna, hakuna. Fungua kamera. Fungua kamera. Fungua kamera. Nairobi Gossip unatoshea wewe.
Walipeleka huko na nyinyi
Fungua kamera.
mnafikiria kenye mnafanya is a joke, na maisha yangu na mtoto wangu ndio iko at risk, si yenyu.
No, fungua kamera. Haiko at risk, unatuomba pesa alafu unatuambia nini? Fungua kamera.
Sifungui, nanyonyesha. Kama mnataka kuona nitapost video after nishahama.
Ushatuibia wewe mwizi. Hujahama.
Mi ni mwizi, asante sana.
Okay, sawa. Tu promise kwamba ukihama utafungua.
Ushasema mi ni mwizi.
Tu promise kwamba ukihama utafungua kamera.
Hata kesho na record mali nimehamia na vitu zenye nilipewa hadi nikihama.
Promise, nataka ni promise.
So kesho hadi naingia live saa 8.
Nataka
Basi tufanye hivi, kesho nikiingia live saa 8 ujoin.
oja, hapana, sikiza, hapana. Nataka uni promise kwamba ukihama utafungua kamera.
Mi nishahama, siwezi promise nikihama nitafungua na nishahama. Sitaki watu wakuje wanini wanifuate na nyinyi mko safe.
Wewe ni mwizi.
Si afadhali nibaki na hiyo bad reputation ya TikTok, mi ni mwizi, hakuna shida.
Wewe na Jackie ni mwizi.
Sawa, asante. Asante Achieng, Mungu awabariki.
Toka hapa wewe, acha Mungu atubariki.
Thank you.
Wewe sio unashikilianga kamwizi.
Yes.
Kingeiki. Toka mwizi wewe. Mwizi. Satani. Weka mwizi. Wewe mwizi, tuongeleshe. Tuongeleshe.
Unajua, I don't think unafaa kuongelesha mtu hivyo just because you helped. Nikishaingia live because I have your number, the 5400 people waliweza kunipea, nitarudisha juu hamfai kuongea hivyo venye mnaongea mkisema mi ni mwizi na mi ni mama nalea a 6 month old baby na siwezi kuwa nadanganya.
Hakuna, wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi.
So kama unaweza enda tu ukitarnish reputation ya mtu because you helped them, that's very bad.
Wewe ni
Na sitasema ati sitarudi nyuma ati because I was helped or what ati hivi na hivi.
Chagua
So mimi nikishaingia live niambie watu like kenye nilifanya na pesa nilipata, nitarudisha hiyo 54.
chagua kitu moja. Chagua kitu moja. Wewe wacha kuongea sana. Chagua kitu moja. Chagua kitu moja kati ya hizi mbili na kupea vitu mbili za kuchagua. Chagua kutu advice ama kuomba usaidizi.
Sasa ni wa advice na mimi ni hakuna kitu na advice
Nimekuambia uchague. Wacha kuongea sana. Chagua vitu mbili kati ya hii, kati ya hii chagua moja. Chagua kutu advice ama kuomba usaidizi.
ati kuomba usaidizi. Usaidizi gani? The only thing I talked about ni kuhama, na ni hiyo siku na ni juu niliambiwa.